Aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, huyu si mwingine bali ni Haji Manara, ameendelea kuwa mwiba mkali kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na hii ni kutokana na yeye kuendelea kukosoa masuala mbalimbali ya kandanda, lakini pia hususan yale maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Ikumbukwe kwamba Haji Manara amefungiwa na shirikisho hilo la mpira wa miguu nchini Tanzania kujihusisha na masuala mazima ya michezo wa mpira wa miguu kwa kipindi cha miaka miwili na kupigwa faini ya milioni 20. Sasa mara baada ya adhabu hiyo, Haji Manara imeonekana akiendelea kuikosoa vikali zaidi shirikisho hilo la mpira wa miguu Tanzania, na hususan kwenye maamuzi kadha wa kadha ambayo wamekuwa wakiyatoa. Na hivi karibuni kwenye swala zima la usajili ziliibuka taarifa za kwamba Tuisila Kisinda, mchezaji ambaye alikuwa wa mwisho kabisa kusajiliwa na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, huenda mchezaji huyo akashindwa kucheza kwenye kikosi hicho, lakini pia kucheza kwenye michuano ya kimataifa kutokana na klabu ya Yanga kukamilisha idadi ya wachezaji 12. Sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likatoa taarifa ya kuzitafsiri kanuni na sheria za usajili na kuonekana dhahiri ya kwamba huenda klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikawa haikuzipitia vizuri au ikawa haikuzizingatia sheria hizo. Lakini watu wengine na wachambuzi kadha wa kadha wamekuwa wakijiuliza, ina maana klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kwa weledi walionao na kwa wataalamu ambao wamekuwa kwenye kandanda hili kwa miaka mingi, je, hawakuzifahamu kiundani sheria hizo? Sasa mara baada ya hayo kukaibua maswali mengi, na kikubwa hapa Haji Manara inaonekana yeye ndiye msitari wa mbele kuendelea kukosoa na kuuliza kuhusiana na swala zima la usajili wa mchezaji huyo Tuisila Kisinda na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye swala zima la mpira wa miguu nchini Tanzania, na hususan kuhusiana na swala zima la maamuzi na tafsiri mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitoa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Sasa Haji Manara inaonekana ana majibizano fulani hivi yeye pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, pale ambapo Haji Manara anatoa maoni yake kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kuendelea kukosoa mambo kadha wa kadha, basi haichukui muda mrefu na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na wao wanatoa ufafanuzi kuhusiana na kile kile ambacho Haji Manara amekuwa akikiongelea. Sasa watu wa soka wamekuwa wakijiuliza hapa, huyu Haji Manara anatwitiwa kama mshabiki wa kawaida kutokana na kwamba ameshafungiwa kujihusisha na mpira kama kiongozi au masuala mengine yoyote yale ya kimichezo ya moja kwa moja. Sasa inakuwa vipi hapa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linakuwa na kama kumjibu fulani hivi Haji Manara na kuendelea kumpa time ambayo inaonyesha wanavifanyia kazi vile ambavyo amekuwa akiviuliza au akivikosoa kunako shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Sasa hapa tunaye moja kati ya wachambuzi, moja kati ya watu ambao nao wamekuwa wakikosoa sana mambo kadha wa kadha ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Huyu mchambuzi kutoka Wasafi FM, huyu ni Ricardo Momo, kwa kupitia segmenti yake ya Mzee wa Kudere, naye pia ameliangalia swala hili na kutoa maoni yake kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea kati ya Haji Manara lakini pia shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF.
Kwa sababu kashafungiwa.
Lakini Momo si ni shabiki sawa, ila si ana wafuasi wengi.
Yes. Ndio. Hata kama nafasi wengi unapomjibu sasa ndio inaonyesha kama hapo kuna tatizo.
Ala.
Kwani mfano wake nikupe mfano mmoja tu mzuri tu. Kwa hiyo Mwijaku ana wafuasi wengi. Diamond anamjibu. Usime naelewa vizuri. Sio kila jambo la mtu ambaye unasema la mtu ambaye wenyewe yani wanasema yani jibu la mjinga ni kumkalia kimya. Ushaelewa mzuri. Yule kuna kitu nakihitaji kutoka kwenu. Na nyinyi ni taasisi kubwa, mnaongoza mpira wa nchi. Haimaanishi kila jambo la mtu mkalijibu. Natoa tension kwa vitu ambavyo havina msingi. Why tension? Hichi kitu kipo katika process nzuri. Viongozi wamesema wameandika barua kwa ajili ya kuomba kufanya mabadiliko. Atoke mchezaji fulani aingie mchezaji fulani, wakaelezea kwa sababu yao wameelezea maalum bwana sababu hii, si ndio? Na kweli yule mchezaji ana kaumia mara tatu mazoezini na kwenye friend game.
Sawa, part 1.
Part 1.
Tutarudi kwa ajili ya part 20.
Tumeelewa vizuri hapo kwamba injury mara tatu kapata kwenye kiwanja, ikatokea wakaona kuna usajili ambao umeona hey, bwana mchezaji anapatikana
Twende kwenye part 2 sasa.
Kiwepesi.
kiurahisi, wakafanya usajili katika kipindi ambacho wakati sahihi pia, na wakasaidiwa pia na shirikisho kupata hivyo vitu vyote mpaka mambo masuala vibali.
Na wamekaa na mchezaji mwenyewe yule, wameongea, wamepatana bana, inabidi sasa yetu kutoe huku tu, akasema haina shida, mpaka wakala wake pia akasema haina shida. Kwa hiyo akatuma maombi kule kwenda kwenye shirikisho. Maombi ya nini? Ya kufanya mabadiliko hayo kwa wakati ambao ulikuwa sahihi.
Ndio.
Sasa washapokea maombi na kamati bado haijakaa kikao. Inasemekana za ndani leo ndio wanakaa kikao. Na mtu akaniambia kuna uwezekano wakafanya mabadiliko. Uwezekano huo upo wa kubadilisha jina la akaingia Kisinda na jana ameingia Kisinda usiku, amefika katika nchi kwa sababu tayari ambayo enjoy na shida, mambo yatakwenda vizuri. Lakini kwa nini mimi nimesema haya mambo, kwa nini yamekuja nje pasipokuwa kwa wakati sahihi? Si angeposti labda rais wa Yanga amelalamika, angeposti makamu wa rais wa Yanga analalamika, au peji ya Yanga ingeposti inalalamika, ningesema hapo kweli TFF wana haki ya kuandika ile barua. Lakini aliyeposti huyu mimi simtambui katika football kwa sasa. Yes.
No doubt.
Wewe sasa Ricardo Momo unamtambua kama mshabiki.
Si ndio? Unajua ni mshabiki kwa sababu kashafungiwa miaka 2. Si ndio? Na faini milioni 20 na akaseti mwenyewe. Jambo linasonga mbele. Sasa mtu kama huyu kabaki katika peji yake tu, ambapo sawa peji yake ina nguvu, haina shida, sina nguvu. Mashabiki wangapi peji zao zina nguvu? Ahmed Abdallah, wapo wengi peji zao zina nguvu. Sasa kwa nini mkamjibu katika peji ambayo special ya TFF? Mtu ambaye ni mshabiki na mmemfungia wenyewe, kuna haja gani? Ushaelewa vizuri?
Nishakuelewa.
Kwa muda mwingine hizi sababu mpaka tuko hapa leo tunazungumza kwa makelele, mapeji ya wachambuzi kibao, kwa mtu ambaye kashafungiwa miaka 2. Tena milio kambonya asihusishwe na nini?
Na mpira ndani na nje.
Sio umeelewa vizuri? Afu nyinyi watu wa mpira mnakwenda kumjibu mtu kama huyo. Afu mada inakuwa ina nguvu. Sio umeelewa Ahmed Abdallah?
Na imekuwa na nguvu kweli.
Hivi tutafika wapi sisi mpira wetu kama namna hii ikiwa yani watu kani hivi sio umeelewa Ahmed Abdallah?
Mzee una povu.
Leo una povu kweli kweli.
Mimi naongea fact.
Umekunywa chai lakini?
Cha nimekunywa.
Ah, endelea.
Hakupaswa kujibiwa katika peji. Hakupaswa, itakiwa ya mambo yaende. Waliopaswa kujibiwa wangejibiwa ni club kama ingetoa malalamiko, au rais au Arafati sijui, wangesema it's okay. Lakini mtu ambaye kafungiwa miaka 2 ameenda kumjibu ya nini? Ina maana yenyewe kumbe bado mnamuishi, bado mnamtamani katika mpira wenu. Ndio maana ndio maana mwenyewe anajua hilo, ndio maana anaendelea kuwasumbua.
Kwamba wamemmisi?
Ama naogopa mimi jamani. Mimi nasema jua mimi nitadedi.
Ah, wewe.
Na za ndani sasa nikasikia kwamba haya mambo naona kumbe na wale wanafanya makusudi.
Nante.
Hao walimjibu Walimjibu huyu. Wanasema wanafanya makusudi kwa nini? Kwa nini na nyinyi mnazidi kumkumbatia mtu shishamfungia? Yani kwa nini mnamkumbatia sasa? Sasa kwa nini mnamkumbatia?
Sasa hiyo inahusiana na nini?
Ndio tiki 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 kwenye kolomelo. Ndio.
Yeah, lakini
Yesu simamio. Kwani kwa nini namkumbatia huyu mtu? Shishamfungia.
Kwa picha linavyokwenda, haya mambo yatakwisha.
Lakini haya mambo yanakwisha. Haya mambo yanakwisha. Ile mimi ninachosema, nasema hawa watu watakao angalie siku nyingine nani anayelalamika kutoka kwenye klabu ya Yanga, nani anayelalamika.
yanazungumzika.
Alafu baada hapo ndo anatakiwa mjibu. Hata wachambuzi na pia niwaelekeze pia, wapo wachambuzi wengine nao. Hata kama labda wanaambiwa mjibuni huyo. Huyu mnampa attention ya bure tu. Hayupo tena kwenye ramani. Mwacheni tu post, acha kujisikia. Mwache post. Mshabiki ana haki ya kujisikia.
Mbona kama unataka kumstaafisha kwa nguvu?
Sio mimi. Sio kanuni hivyo, ni sheria inasema hivyo au?
Sheria.
Si mamlaka inasema hivyo jamani? Sio mimi.
Afu huyu sio Ricardo Momo, ni mzee wa Kudere.
Mzee Kudere. Ni mamlaka. Kwa hiyo anatakiwa muda mwingine nao wajitambue. Mwenye hiyo page ya nini hiyo alikopo kwa, unajua ukiwa mpaka unaongoza, unajua unapokuwa rais wa mpira, maana yake rais wa mpira ukaajiri wafanyakazi wako katika football, ina maana wanaongoza watu mamilioni ya wapenda mpira.
Ndio.
Lazima uwe smart kidogo kichwa chako, ujue naandika hii barua, namjibu nani hii barua? Basi inatosha Ahmed Abdallah.
Unajibu tetesi.
NBC Premier League.